Fanya haraka. Taratibu ya nini? Wakati huko mnafanya mambo yenu mmefikisha taratibu.
Kuna nini huku? Mbona makelele makelele?
Kuna mimba, kuna mimba. Tumekuletea mimba yako.
Kuna mimba?
Ndiyo.
Mimba gani?
Huoni? Au unachoshangaa kipi kigeni?
Ipo tumboni kwa nani?
La mdogo wangu, lakini ni ya kwako. Alikunywa maji.
Swali lipo kwenye tumbo la nani?
Ni ya tumbo la mdogo wangu, lakini mimba ni ya kwako. Kwani hajaona wavulana wote hapa mtaani mpaka nilete kwako kwa Pana Boy na panga lako hilo?
Nimekupa mimba lini wewe? Oe, sikia nikwambie kitu.
Kumbuki.
Ujue wakati huu dogoni kazi ya kula kula viporo mnakuwa na matumbo makubwa, sasa hivi mnasingizia watu tuna mimba.
Aha, sasa hivyo vipolo mbona wewe ukula ili ujae na wewe mbele tukuone. Ya, tunaomba ufafanuzi wa hii mimba.
Alafu nyie vitoto vya 2000 mnasumbua mitaani nyie.
Baba, nini wewe 2000, 2003, 2004? Haijalishi.
Sina mimba bwana mimi hapa.
Ah, una mimba sasa ndo nakupa siku hizi mbili. Kama hujakanyaga kwangu tuone kama hii tumbo halijaja kwako. Na ujipange, ndo nakwambia hivyo.
Wewe dada, ujue usilete wengi umesikia?
Hebu nisikuletee wengo na mkutia nani?
Unamjua Paraboy wewe, unamjua Paraboy?
Ndo nakujua wewe ndo utakupata matokeo mdogo wangu, twende.
Wewe ujue mtaani kote hapa mimi wananiogope.
Niachie. Sasa kama nakuogopa safari umekutana cha moto.
Wewe mimba ya nani hiyo?
Hiyo mimba itakapokuja baada ya siku mbili ndo utajiuliza.
Wewe hii mimba una uhakika kwangu? Wewe ana uhakika, yuko serious ana uhakika mimba ya kwangu?
Niachie. Ehe, ndo nisha kama sio ya kwako. Hii siku mbili zitakazokaa, mimba ikija kwako ndo utajua ya kwako au sio ya kwako. Na kama ya mtu mwingine utaiona mtaani kwa mtu mwingine.
Hivyo unaleta dharau na mimi.
Lakini hii mimba kama hujailea nakupa siku hizi mbili. Kaka utanitafuta mdogo wangu, twende.
Oe, mmekosa pa kwenda. Mmekosa pa kwenda, mnatafuta sehemu ya kulia ugali.
Utakuja kunitafuta mimi ndo dada yake Angel, labda utafute mwingine.
Oe, huku mjini mwanangu, huku hali ngumu.
Hapa umeakanyaga utakuja mwenyewe.
Oe, mimi mwenyewe sasa wewe mwenyewe nakuja naanza na wewe, wewe mwenyewe nitakukaba atakuibia, kumbe hamjui Paraboy wewe.
Ndio utaibia wengine lakini sio.
Tunachanganya changanyana asubuhi hapa hivi. Sauti kama bufo. Nini hapa hivi? Takukatakata mimi wewe.
Una lolote utatutafuta mwenyewe baba. Yaani sisi hatusumbuki na vijana kama nyie wa mtaani.
Pua tu jitu la kuja hapa lile. Sauti nini? Sauti kama bufa, peleka kwenu huko hivyo.
Ah, hiyo mimba tutapeleka hadi kwako chumbani baba. Maana hatuna pa kuipeleka.
Yananuka vikwapa, afadhali ya mimi ambao hata sifuagi nguo nayokopa nayokota makopo.
Baba wewe hivi unajua marashi tunayotumia?
Marashi marashi. Bafu, sijui niliende. Haki ya Mungu mtoto yuko vizuri. Hey. Kwanza mtoto kwa nini natembea na panga na wakati mtoto mzuri hivi natembelea panga mimi? Haki ya Mungu mauno unayajua, nikwambie kitu. Ah, uko vizuri yani wewe nitakuoa kabisa, nitakutolea na mahari. Nakwambia ndani ni kiti kiti ti ti
Asa bwana, mbona comedy nyingi sasa? Tulu unayaweza.
ti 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 ti. Vipi? Vipi umeipenda?
Eh, nimependa.
Umeipenda? Nzuri eh?
Eh.
Nastahili kuitwa nani?
Paraboy.
Paraboy. Nani? Hebu imba yako kanyimbo.
Paraboy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Eh, ah, mama mtu nimekuumiza hapo. Eh.
Basi mimi niende.
Unaenda? Sasa vipi sama uno utapata saa ngapi?
Kesho.
Yale cheki yale.
Kesho tena kesho.
Nayapata saa ngapi kesho? Unakuja saa ngapi? Basi.
Kesho mapema tu nakuja.
Haya basi sawa, hamna shida tutakutana kesho.
Aya bye.
Haya.
Aya bye.
Haya sawa.
Saundi zangu kali na watoto wakali ninashusha shavu. Saundi zangu kali na watoto wakali ninashusha shavu. Nishatinga zangu najua kuigiza eh.
Kama mahaba matusi na iyali nizomewe, sitosema basi hayanitiki wewe, naomba kwako nafasi, sitaki nichelewe, ndani tulia kama bosi, kila kitu uletewe, nikutoe mkosi, tutembee kibosi, tuchonge zako nyusi, tufunge harusi, nikuvishe pete na mahali konilete.
Mapepe, acha mapepe basi wewe, vipi? Wewe vipi?
Bwana vipi?
Wa, eh. Acha kuturushia.
Babu vipi wewe?
Acha kuturushia basi wewe, vipi?
Unaoni kama Lost niko Lost alafu wewe unazingua vipi wewe unasemaje wewe?
Sasa mbona hivyo sana vipi?
Ah, kausha basi.
Acha kurusha basi.
Oya vipi wewe, mbona unaleta mikeke? Tulia basi hapo
Wewe anazingua wewe. Vipi au tukusachi nini naye?
Wewe dogo, achana naye, mtulia.
Kausha, kausha, kausha.
Kausha.
Uso mkuu, yani unajua hii sio kambale. Kausha. Tembea. Amsheni. Mbele, lale mbele. Lale mbele.
Haina hiyo nyie, tunajua. Haina hiyo.
Wewe, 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 tembea, tembea.
Na ule wenu hili tukio nilisikia kokote pale, tanitambua wachumba nyie.
Kausheni hivyo hivyo, si unajua maisha ya kweli. Hatufagilii, si unajua hapa sofa. Kabisa.
Kwa sababu kuna mazungumzo nahitaji kuzungumza na wewe, kwa sababu tangu nimekuwa nje ya nchi nimekuwa nikisikia taarifa zako zimekuwa si nzuri kabisa hapa mtaani. Wamekuwa wananipigia simu hasa rafiki zangu ambao tumekuwa nao wakiniambia kwamba kijana wako siku hizi amekuwa vipi, anaitwa Paraboi. Nasema Paraboi ni nani huyo? Sema Paraboi ni yule kijana wako. Sema naje na kijana wangu anaitwa Idi. Sasa huyo Paraboi anatoka wapi? Sasa sifa zako zimekuwa si nzuri sana, na baada ya kufika nikawa nimeambiwa kwamba taarifa zako ni unakaba watu, unapiga watu, unatembea na mapanga kama hivi. Kiukweli sijapendezwa naye hii tabia. Kwa hiyo nahitaji ubadilike kabisa, ubadilike ili uwe kijana kama vijana wengine. Nafikiri unawaona vijana wenzako wengine ni wastaarabu, wanakwenda kuswali, wanarudi, lakini wewe nimekulea katika mazingira mazuri ukiwa unamjua Mungu, lakini sasa hivi umeachana na kumjua Mungu, umefuata mambo ya dunia yasiyofaa. Sasa ninahitaji ukae kwenye mstari, unanielewa?
Ni kweli baba, kama ulivyosikia, na mimi nafanya yote hayo sio kwa kupenda babangu. Kwanza ulivyoondoka mimi huku nyuma nilioa, alafu kinginewe au kuniachia biashara yoyote ile ya kujiendeleza, umeona? Na ndio maana unaona sasa hivi mimi nilikuwa mwizi. Sasa hivi nimepata watoto wawili. Nikimwambia mke wangu tuwapeleke watoto vijijini hataki, huku mjini maisha magumu. Kwa hiyo nikimkaba mtu nikimtinga, unakuta labda nimemkaba mtu nimemnyang'anya 2000 au 6,000, naenda kununua mautumbo nini, basi ndio maisha yanaenda. Lakini sijapenda kuiba babangu, ndio hivyo uliniacha. Darasa lenyewe nimeishia la saba, umeona? Au kuniachia mtaji wowote ule wa kujiendeleza. Wewe ulitegemea mimi naishije babangu? Alafu na wewe una hela kabisa, unaenda huko nchi za nje huko hivyo Saudi Arabia huko hivyo babangu, yani hata ulikuwa unizingatii. Ndio hivyo baba.
Sawa. Sasa hizi taarifa zilikuwa nimeshazipata na sasa hivi nimekufungulia akaunti, nimeweka pesa na namba yako nafikiri unaifahamu ya siri ya mwaka wako wa kuzaliwa. Najua utasahau vyote, lakini mwaka wako wa kuzaliwa huwezi kusahau. Sasa huo mwaka wako ndio kwenye hii kadi utatoa pesa na sitakusaidia. Sitaki kusikia tena habari ya ukabaji, habari ya parabo, sitaki kusikia kabisa. Tuko sawa sawa?
Hii unaenda kutoa hela hapa hivi?
Ya, utaenda kwenye ATM au wakala, utaambia nataka kutoa pesa, atakuuliza namba yako ya siri, utataja mwaka wako wa kuzaliwa, halafu atakupatia pesa Hiyo pesa ipo ni nyingi sana, itakusaidia wewe na familia yako, maana muda si mrefu nitakuwa tena sipo nchini, nitakwenda ninapokuwepo.
Mbona hii kama bempere la dumu sijui kibati?
Hapana, hii
Mimi najua kwa sababu baba, mimi najua hela unaenda kutoa kwenye simu hii haina hata button. Mimi yote uliosema mimi nimekuelewa na naomba unipe baraka zako. Naomba unisamehe babangu kwa yote niliyokukosea. Naomba unisamehe babangu.
Mimi ninakusamehe. Najua baraka zangu zitakuwa pamoja na wewe kila unapotoka na kuingia. Hakutokuwa tena na ubaya wowote kwa sababu nimekutamkia mema. Basi wema utakuwa na wewe. Lolote baya usilifanye, tenda matendo mema. Amka asubuhi, aidha mchana au jioni, usiku, nenda kaswali. Maana tunajua swala zetu tano lazima uzishike, na ukizishika zile basi Mungu naye atakulinda zaidi. Mimi natamka baraka, lakini Mungu ndiye anayebariki zaidi. Sawa sawa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na yote ulioniambia nitayazingatia, na sasa hivi naingia ndani baba, natoa kila kitu. Eleni hapa hivi kweli nilikuwa navaa, lakini japo watu waliniambia nimetoboa masikio, lakini hapa ni ya kubandika tu, na naingia ndani nabadilisha mavazi yote. Kuanzia sasa hivi nitaacha tabia zote, kukaba zote nitaacha babangu.
Basi Mungu akubariki sana.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Hapo ndio kwangu babangu, ndio hivyo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Ah.
Chris on the beat.
Jairos Class.
Samolati naendeleza mikakati, nasafiri kwa manati, walishaniweka kati, wenye roho za nyati, naepuka wanipati, nishafunja kabati. Saundi zangu kavu na watoto wakali, ninashusha shavu. Saundi zangu kavu na watoto wakali, ninashusha shavu.
Mtoto kaumbika, kila yumbo yupo, kijiko hadi mwiko, kiuno chake simba, natamani nimpe malipo, akicheka hadi madimpo. Tatizo tabia ndo yanifanya nisiwe wake. Saundi zangu kali na watoto wakali, ninashusha shavu. Saundi zangu kali na watoto wakali, ninashusha shavu. Kisha tinga zangu najua kuigiza eh.
Kama mahaba matusi na iyali nizomewe, sitosema basi haya nitiki wewe, naomba kwako nafasi, sitaki nichelewe, ndani tulia kama bosi, kila kitu uletewe, nikutoe mkosi, tutembee kibosi, nichonge zako nyusi, tufunge harusi, nikuvishe pete na mahali kwa nilete, nikuvishe pete na mahali kwa nilete.